Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Toa sadaka kwa kufuata maelekezo Mungu anayoweza kukuelekeza kwamba fanya moja, mbili, tatu. Anasema wapeni watu vitu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kusaidia kuzifungua baraka zako ni njia inayoitwa fungu la kumi na dhabihu. Njia namba moja. Ukitaka tu milango ifunguke, uanze kumshangaa Mungu. Njia namba moja, njia ya kupita kwenda kufikia baraka zako ni njia inaitwa fungu la kumi na dhabihu. Malaki sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11. Nisome mistari miwili tu. Mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungu la kumi ni mlango unaofanya au ni ufunguo wa kuzifungua baraka. Ukitaka Mungu akubariki, gusa moyo wake kwa kutoa fungu la kumi. Sijui kama naongea na watu wanaotoa fungu la kumi, si ndio? Mnatoa fungu la kumi na mmekuja na fungu la kumi, na kila mmoja ana bahasha yake, si ndio? Na mimi leo Mungu amenikumbusha hapa nije na bahasha yangu ya fungu la kumi. Hebu ukatoe kale ka utumbo hivi. Ukatoe. Ukatoe, ukashikilie, ukashike mwenyewe. Umekatoa. Umekashika mwenyewe. Si ndio? Ukiwa umekashika mwenyewe, hebu angalia mwezi wa kwanza ulivyotoa fungu la kumi. Angalia mwezi wa pili. Angalia mwezi wa tatu. Angalia mwezi wa nne. Angalia mwezi wa tano. Angalia mwezi wa sita. Angalia mwezi wa saba. Unaonaje? Kuna 10% ya mapato yako hapo? Yaani ukichukua fungu lako la kumi na sadaka uliyotoa, kama wewe ni mfanyakazi unapata mshahara wa shilingi 700,000 kila mwezi hapo za fungu la kumi. Kama wewe ni mfanyakazi una mshahara wa 300,000, kuna 30,000 30,000 kila mwezi ziko hapa. Kama wewe ni mkulima umevuna mavuno gunia 50, kuna gunia 5 ziko hapo za mahindi au za maharage au za mpunga ziko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiona hivyo unadhani mbele za Mungu unaonekanaje? Ni mtakatifu au ni mwizi? Mungu wa Israeli. Mimi mnaanza kuniogopesha sasa nyinyi watu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkaacha maagizo yangu wala hamkuyashika. Nirudieni ninyi. Nanyi mwasema turudi kwa namna gani? Anasema je, mwanadamu atamuibia Mungu? Yeye Mungu anasema naam. 10% ya mapato unayopata, alafu dhabihu ni mzaliwa wa kwanza wa kile anachokiweka Mungu katika mazao yake ya kwanza, kwa watoto wako, kwa mifugo yako, kwa mashamba yako, kilicho cha kwanza ambayo ni malimbuko, Mungu ndiye anayelalamikia. Anasema katika haya mambo mawili mmekuwa wezi, mnaniibia, mmeniibia zaka na dhabihu. Ukichukua kautumba, kwa sababu hapo ndipo ambapo wazee wa kanisa huwa wanajaza 10%. Yaani kama umepata 5,000, shilingi 500 ni fungu la Kama umepata faida shilingi 20, maana yake shilingi 200 ni fungu la kumi. Kama umepata milioni 1, maana yake 100,000 ni fungu lako la kumi. Hapo faida uliozalisha katika mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Kanashuhudiaje? Kakaratasi hapo. Unashuhudia kameshikwa na mwizi eti. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaweza kukuta wezi wako mbele ya madhabahu. Wanamwimbia Mungu. Ukitaka kwenda mbinguni, ukitaka kwenda mbinguni, usikilize maneno haya Bwana aliyotuambia leo. Sasa Mungu akiangalia sasa, mwizi anawahimiza. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine hata kadi ya zaka hawana mpango na hawajui sijui kwa mara ya mwisho ilikuwa lini walipomtolea Mungu fungu la kumi. Na wengine wanadhani ni maelekezo na matangazo ya kanisa la Moravian ni kila mtu atoe fungu la kumi ili tutunishe nini? Tutunishe mfuko wa kanisa. Lakini kumbe kwa bahati nzuri fungu la kumi lina connection ya moja kwa moja na nini? Na familia yako. Lina connection ya moja kwa moja na watoto wako. Lina connection ya moja kwa moja na kazi unayoifanya. Lina connection ya moja kwa moja na nyumba yako. Lina connection ya moja kwa moja kufukuza wachawi, fungu la kumi. Lina connection ya moja kwa moja kufukuza wezi, fungu la kumi. Lina connection ya moja kwa moja kukufanya uonekane mrembo, fungu la kumi. Mtaenda saluni mpaka mchoke. Hauna ulinzi kimsingi, mambo yako hayalindwi, biashara zako hazilindwi, kazi zako ziko wazi hazilindwi, maisha yako yanaonewa, kazini haupandishwi nafasi, hauwezi. Ni mfanyakazi wa daraja la juu tangu uzaliwa, hujasafiri hata na ndege. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni waimbaji wa madaraja ya juu, lakini hata kualikwa Nairobi hata siku moja hamjaalikwa. Utaalikwaje Nairobi kwenye kwaya watoi fungu la kumi? Wapo wezi tu wamechanganyana hapo, wanakatiza tu. Umejitafutia laana pasipo kulaniwa, umejitengenezea laana. Lakini fungu la kumi kwa kawaida ulitakiwa kutoa kila unapopata fedha, na Mungu anatubariki kwa kiwango tusichoweza kukadiria. Mtu anambariki, anambariki tu. Mungu anawanyokeaga tu watu hivi hivi, kama mimi hivi amenisemesha, nimpe huyu binti, chukua hii. Ukitoka hapa mwanangu, nenda kununua soda unakunywa. Kama unapenda Malta kanunue. Ila hiyo hela ina fungu lako. Ukila yote, wewe ni mwizi kama wezi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Na Mungu akiamua kumbariki mtu huwa anambariki tu. Ndio maana watu wanafika mara wanasema mbona hata waovu wanafanikiwa? Mungu yeye akiamua kumbariki mtu anambariki tu. Na huwa hahitaji connection yoyote ya mpaka sijui ujulikane namna gani. Ndio maana mnaweza kuzaliwa saba nyumbani, mdogo wenu akabarikiwa, ninyi hamna. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ya kutokutoa fungu la kumi umejizuilia milango ya baraka. Na watu wengine wanadhani kutoa fungu la kumi mpaka awe na nyumba yake, anadhani mpaka aolewe, anadhani mpaka aoe, anadhani mpaka atakapokuwa mfanya biashara. Kile unachokipata uwe mwaminifu katika kumtolea Mungu fungu la nini? La kumi. Kwa nini fungu la kumi linafukuza wezi? Fungu la kumi linafukuza wachawi. Fungu la kumi, mtu anayetoa fungu la kumi wachawi hawawezi kumweza. Kwa nini? Mstari wa 11 anasema nitamkemea yeye alaye, wala mazao ya mizabibu hayatapukutisha matunda kabla ya wakati wake, asema nani?
Njia za kubarikiwa. Toa sadaka ya mavuno. Mtolee Mungu sadaka ya mavuno. Kwa nini tunasema mavuno na kwa nini Mungu aendelee kujifunua kwako kumtolea Mungu sadaka ya mavuno? Sadaka ya mavuno ni sadaka inayoambatana na moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoa sadaka ya mavuno tunaambatanisha na moyo wa nini? Wa shukrani. Ni kusema Mungu asante kwa wema na fadhili. Ndio maana Zaburi ile ya 65 tumesoma kwamba Mungu anaipa ardhi mazao na nafaka na vitu gani vya kutosha katika nchi. Kila wakati tunapokutana na baraka hizo za Mungu, tunakuja na moyo wa shukrani kumtolea Mungu, kusema ni asante kwa zamu hii, katika kazi ulionipa hii ambayo kwayo nimeajiriwa, katika biashara hizi ulizonipa, katika mifugo hii Bwana, katika nini hiki ambacho Bwana umenijalia, naomba upokee shukrani zangu zinazotokana na mavuno. Sasa watu wengi kila wakati tukihamasisha mavuno, mtu amevuna anasema sasa si ni shukrani tu. Nikasema ukiamua unaweza ukaambatanisha hiyo shukrani yako ya mavuno, haya mavuno yako unaweza ukayatoa katika mfumo wa fungu la kumi. Unaweza ukaamua kuleta sadaka ya mavuno kwa sababu ni kuonyesha shukrani, ukaambatanisha na ukayatoa katika mfumo wa fungu la kumi. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 16 na wa 17. Kutoka 23. Kutoka 23 mstari wa 16 na wa 17. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 16 na wa 17. Neno la Mungu linasema, tena sikukuu ya mavuno hayo, malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani, tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia shambani. Mara tatu katika mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele za Bwana Mungu kwa ajili ya kuleta nini? Sadaka ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura ya 14. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22 mpaka 25. Anasema hivi: usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shambani mwaka baada ya mwaka, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Kila wakati ukiamua kuleta zaka ya fungu la kumi kutokana na mifugo yako, kutokana na mazao yako, kutokana na chochote ambacho umefanya, itakuwa ni dhahiri unaonyesha kwamba wewe umejifunza kumcha Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu itukaribu na Mungu wa mbinguni atutunze, atusaidie katika maisha yetu. Sasa mambo kama haya, tukifika kwenye eneo la kumtolea Mungu, vyanzo vyetu, nguvu yetu ya kupata uchumi kwenye eneo la kufanya kazi. Lakini tukisha kufanya kazi sasa, ni lazima uwe na moyo wa kuona haya uliyofanikiwa ni Mungu kwanza, na ukaona haja ya kumpa Kwenye maisha